Umetoka wapi mzimu?
Babake.
Eh?
Kwa babake.
Kwa babake.
Ndio.
Ha, umekuja kufanya nini hapa sasa? Eh?
Katika watoto wote ni mzaliwa wa kwanza. Alafu ndio.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza? Oho. Simama basi tulioleza.
Alikuwa anawasaidia wazazi wake na kuwasomesha wadogo zake.
Tulia. Nani anaharibu mambo yake?
Anaharibu mambo yetu.
Huyu anaharibu mambo yenu? Kwa njia gani?
Akiomba
Eh.
anaharibu.
Akiomba anaharibu. Oh. Kwa hiyo sasa kwenye mkono hapo mmefanya nini?
Tulimpiga mshale.
Mlimpiga mshale? Mnajua kulenga eh? Aise, mkamgonga hapo. Kwa hiyo mshale ni nini hapo sasa? Eh? Oh. Yaani wana wa Mungu wanajua kuteswa. Na we mizimu njoo hapa. Sasa uliingiaje ndani ya mtu huyu?
Nilitoa hela kwa babangu.
Eh?
Nilimpa babangu hela, alipeleka kwa waganga.
Ulimpa babako hela akapeleka kwa waganga?
Kwa waganga. Alipeleka kwa waganga, babangu nilimpa hela.
Kufanyia nini na wakati amepewa hela na mtoto wake?
Sasa kwa sababu alikuwa anaabudu, alinunua magari kwa kutumia pesa za kichawi.
Alifanyaje?
Alinunua magari kwa kutumia pesa za kichawi. Akafilisika, akaja kuchukua hela yangu.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo amekaa kwenye mikono.
Alikuja amekamata kila kitu kimeharibika, kila kitu kimeharibika. Nimeharibu kila kitu mpaka ndoa yake nimeharibu mimi.
Mpaka na ndoa yake.
Nimevuruga, mume wake hana kazi yoyote, amekuwa mzee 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 kabisa.
Jamani.
Nimeharibu kabisa.
Sio kila mtu namuona maungo yake anaanza kuchoka ndio amezeeka.
Nimeharibu sasa. Nimeharibu.
Maisha.
Nimeharibu.
Kumbe unamalizwa na mizimu. Sasa hizo fedha mkazifanyia nini kwa waganga?
Pesa zake zote tumeziweka baharini. Anafanya biashara sana. Akipata hela nyingi ni 20,000.
Oh.
Anaitumia yote, inaisha saa hiyo hiyo. Lakini ana nyota ya kazi. Kila anachokifanya anapata. Lakini mimi ndio mzimu sasa.
Wewe ndio mzimu sasa.
Nimeamua sasa. Nimeamua. Watoto wake hana hata ada. La saba haendi hata shule. Yuko huko nyumbani. Mimi ndio msofe bwana. Oh. Yaani nimevuruga. Yaani hakuna hata ndugu mmoja anayempigia simu sasa hivi. Oh, nimewavuruga. Yaani hawana chochote.
Alafu unavurugwa na ndugu hapo hapo.
Hawana. Na nimesomesha wadogo zake. Hakuna hata mmoja anayemsaidia.
Oh.
Hata. Nimeamua.
Alafu sikia huyu dada, huyu mama atakuwaje na uchungu? Yaani anaona dunia ya nini? Afunguliwe. Shetani, sikiliza mzimu. Unatenganishwa na huyu mama na unaachia nyota yake. Unasikia? Eh?
Siendi kokote.
Eh?
Siendi kokote. Acha akae na mume wake wavuruge tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo wanavuruga mpaka na ndoa.
Siendi. Awali hata chakula wanateseka tu. Wanateseka tu. Wanateseka watoto waende hata shule.
Mume yuko wapi?
Yupo kanisani leo.
Yuko kanisani.
Yupo.
Mume yuko wapi?
Yupo.
Unaona shetani anasema anatesa hata mzee. Huyu ni mzee, si mtu wa kawaida tu. Umesikia mizimu inavyoongea?
Ndio.
Kwa mnapita mahali pagumu na mke wako.
Ndio.
Oh. Mnatokea wapi rafiki? Naishi wapi?
Natokea kwa Morombo.
Kwa Mrombo.
Ndio.
Umeelewa vita vyako?
Ndio.
Na unaelewa leo nitakuwa mwisho?
Ndio.
Lakini lazima mulilie Mungu awape sadaka kujitenganisha na uhalali wa hiyo mizimu.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Na yenyewe inajua.
Sawa.
Inaelewa. Huyu ni mume wake. Unamwona? Kwa nini unamtesa na mume wake?
Sasa si ndio? Kwa sababu huyo ndo alikuwa lango, amenunua gari, amejenga nyumba, huyu binti kila kitu anacho. Lakini sasa tumemfanya gari anauza kila kitu, hawaendelei tena.
Kwa hiyo sasa wanatembea tena na miguu na kupanda haisi.
Tumeamua. Hizi ndio mizimu sasa.
Unaona? Mna uhalali kutoka kwa nani?
Kwa babangu.
Kwa nini msimshughulikie yeye huko huko mkaacha watoto wake?
Wote familia kuanzia bibi alikuwa mganga.
Unaona? Alafu sikiliza, hata nikikuombea maji ya upako, mafuta ya upako nikumiminie, itatoka. Wewe acha kudanganywa na hii dunia bwana. Inahitaji usajiliwe mbinguni na Mungu akwambie useme nini juu ya neno lake ili watoto watoke. Lakini mzimu tunaufukuza sasa hivi. Na kutoka sasa uanze kustawi.
Mzimu ondoka. Mzimu aga uondoke. Na ukuta wa moto naweka kati yako na huyo mzazi aliyeabudu mizimu. Moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Amen. Kuja. Kuja. Get out. The mighty name of Jesus Christ. Kutoka leo mikono yako itakaswe na kibali kirudi. Wakutafute wote waliokukimbia na wateja wako, na mali zenu zirudi. Inuka mwanamke, njoo hapa. Narejesha kibali. Kila atakaye kuona avutwe na wewe. Chochote utakachogusa kifanikiwe. Nyota yako irudi, na nakutenganisha mauti sikuone wala sikaribie kazi ya mikono yako. Katika jina la Yesu nimekubariki na ukafanikiwe. Amen.